Unaona, hiyo ndio maana huwa tunasema siku moja utakuja kujua 3 times 1 is not similar to 1 times 3. Kwa sababu kwa instruction ukienda kwa daktari akwambie kunywa hii dawa 1 times 3, ufikirie kukunywa 3 times 1, ati kwa sababu 3 times 1 is equals to na 1 times 3 is equals to, hiyo ndio siku utajua si hivyo. Wakati utakuwa unamsalimia Mola ukiendaga ndio utaelewa. Sasa unanipea high five na unamwambia Wamwene amekusalimia. Haya, 1 2 go. 1 2 3. Exactly. Jina langu ni Rebecca Wamwene wa Waweru. Nina unyenyekevu mwingi kwa mchungaji wetu na elders wa huku kwa kunipa nafasi hii nije hapa ni hudumu kwa hii kanisa. Ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa na ninamshukuru Mungu maana amenipa hiyo nafasi, si kwa vile ambavyo ninajua sana kuhubiri ama ni mwema sana, ni neema tu yake Mungu Baba. Nilipewa salamu na mchungaji akaniambia nikifika niwape ni zenu. Mmepokea? Na ninashukuru Mungu nilikuja na familia yangu, walisimama wakati wa asubuhi na hata wakati huu najua tu wako hapa. Ningependa niingie kwa theme yetu ambayo tuko nayo siku ya leo na inalenga mambo kadhaa. Jambo moja ambayo inalenga ni unity, sisi wenyewe kushirikiana ama kushikamana. Tena inalenga uhusiano na kisha inalenga neno ambalo ndilo nitakaloliangazia linaitwa cohesion. Geukia mwenzako mwambie cohesion. Kwa lugha ya Kiswahili ni mshikamano. Mwambie mshikamano. Sasa mimi huwa ninahubiri na watu kwa sababu siwezi nikakuruhusu niache peke yangu. Wakati kama huu wa baridi utaweza ona mtu ameanza kugawa vichaka kidogo kidogo. Sasa siwezi nikakuruhusu ufanye hivyo, tutaenda pamoja. So tunalenga, na mimi nitaangazia mshikamano ili tuweze kujiuliza tunapoambiwa na neno la Mungu ambalo tumelisoma katika Zaburi 133, na tukiwekewa pale itakuwa ni vizuri sana ili tuweze kutembea pamoja. Tunapoangalia hii theme ama hili lengo la mshikamano ama cohesion, ni kipi kabisa tunachokimaanisha ama Mungu angetaka nini kutoka kwetu? Na katika hicho kitabu kingine ambacho tulikisoma cha Colossians, bado nangojea tuwekewe Psalms, ndio maana nasema hivyo. Kwa Colossians tumeambiwa vizuri sana, ili muweze kushikamana ni lazima muwe watu ambao wako na compassion, ni watu ambao wako na kindness. Na kindness uelewe ya kwamba si lazima ikue kindness kwa huyo mwingine. For example, mimi nikiwa Wamwene nipate dada yangu pale amefanya kitendo cha aibu lakini anachapwa, nikiwa kind kwake nitamshika nimwambie pole, ni sawa tu, mambo itakuwa sawa. Wanataka uwalipe nyanya zao ambazo umekanyanga, ni sawa, tutachanga, ama kama uko na pesa lipa. How about mimi nikifanya kitendo ambacho ni cha aibu, mimi Wamwene huwa ninajiambia aje ndani ya moyo wangu, ama wewe unajiambia aje? Wakati mwingi sana huwa tunajichapa sana, unajigonga, unajipiga. Wewe ni mtu wa aina gani? Hata huwezi ukaweka doa yako, hata huwezi ukawa mvumilivu, hata tazama vile ambavyo huwezi ukakaa na mwanamume, hata ona vile ambavyo huwezi lea. Lakini yule mzazi mwingine mtoto wake akiingia kwa madawa, wewe in kindness unaenda kwake, pole, tushikane tu mkono, tuombe, tuamini Mungu. So sana sana napeleka kindness kwa yule mwingine, lakini kwangu I am not as kind. Hello, sijui kama tunaelewanwa. Na kwa sababu ya hayo mimi ninaendelea kujijeruhi, ninaendelea kujijeruhi. Na ndio maana unasikia watu wanasema ya kwamba kwa kimombo, you bleed on people who never caused you to bleed. Unaenda wewe unawatolea hasira, unawatolea mambo ndani yako, si wao walikufanya, labda ni wewe ulianza kujisulubisha, ukaanza kujiona wewe si mtu ambaye anafaa sana. Yaani mimi Niko tu bure hivi, yani tu nili afford kufanya hivyo, yani hata akili sina, singefanya vizuri kuliko. Ninajichapa, ninajijeruhi. Nikienda kwa watoto wangu ninawapelekea yale majeraha na uzaa. Nikienda kazini kama mimi ni HR ama mimi ni manager, hata siwezi nikawasalimia, nawapitanisha tu, hata siwaoni. Na mtu akikuja kuniuliza swali namuuliza, kwani huna akili? Tumia akili. Sasa ninawaletea ule uzaa na sio wao. Ambia mwenzako, be kind to yourself. Yeah, na hata ukifanya kosa, elewa ya kwamba Mungu alikuumba intentionally ukiwa na limitation hivi kwamba wakati mwingine utakosea, wakati mwingine utasahau, wakati mwingine utapata kile ambacho umekisema hakijakuwa cha kufana sana. Unainuka tu na unajiambia nimekosea ndio, lakini sitakaa mahali pale ambapo nilianguka. Bwana asifiwe. Sasa tunapoangalia cohesion ndio ile tumepewa. Sasa inasema, na ningependa tusome pamoja, maana katika ibada hii ile ndio nitakayoiangazia sana, maana hapo ndipo tunaona maana ya cohesion ni nini. Tusome pamoja. 1 2 go. Na ukiona mwenzako hasomi unamgonga hivi, we soma. Haya, tuanze tena. Na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani. We simama hapo kwanza. Mafuta mazuri wapi? Si kwa miguu, si kwa uso. Na venye ulijipondoa ladies. Hata nowadays naonanga men wanajipondoa, si ni ukweli? Kwa hivyo si kwa uso, hata si mgongo. Ni wapi? Hebu tusome tena. Ni kama kichwani, yashuka ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kwa hivyo haifiki hapa kwa shingo. Inaenda inashuka kwa nguo zake ikiendelea. Tuende verse 3. Ni kama umande wa Hermoni ushukao. Ambia mwenzako ushukao. Mafuta ilikuwa inafanya nini? Nayo hii inafanya nini? Si kupanda, ni kufanya nini? Ushukao. Tuendelee. Mlimani pa Sayuni, maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kwa hivyo anaponena kuhusu mafuta, anaponena kuhusu umande wa Hermoni, ananenea kuhusu kushuka. Up bottom, not bottom up. Tumeshikana? Hutegemei huyu aliye chini akusaidie ili uelewe ama uinuke. Ni wewe ambaye uko juu, you are the role model. Ambia mwenzako up bottom. Kuna mtu haambii mwenzake. Unajua nowadays we have become politically minded such that we are looking at everything, kila kitu. Hata watoto wako unawaangalia politically. Like ni kama tumepoteza mwelekezo kabisa. Na hivyo ndivyo shetani anafurahia. Hata Biblia unaiangalia na njia ya politic. Hebu tusikie venye ataongea, tusikie atakuwa mlengo gani, tusikie yeye kama ni cousin ama ni nyazin. Tuko pamoja? Mimi niko kwa Bible. Ambia mwenzako tuko kwa Biblia. Hisia na mihemko ya politics na huko nje. Tuko wapi? Kwa Biblia. Na Biblia inasema kwamba ni mafuta inatoka juu ikishuka. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba kama mafuta ulio nayo ni dhaifu, ni udhaifu utapitishia watu wote. Kama mafuta ulio nayo ni mafuta ya hasira na fujo na mambo yote maovu, hiyo hiyo, you know. Oh, sikuambia ya kwamba mimi ni mwinjilisti na PCEA Kariobangi South. Na bali na kuwa mwinjilisti, mimi ni mshauri nasaha, psychological counselor. Na area yangu ya focus ni family trauma therapy plus Chemical and non-chemical addiction. Sasa kwa hayo yote, I usually tell people energy is contagious. Hiyo ni kimombo. Tell your neighbor, energy is contagious. Unaona kama sasa nyinyi mkiwa watu ambao wameboeka, mimi nikiwa hapa, your energy is contagious. Itani affect. Utapata ya kwamba hata nikihubiri sipenyi, kwa sababu energy ni contagious. Wewe ukiwa kwa nyumba na familia yako na wale ambao mnaishi pamoja, ile energy ambayo uko nayo it affects kila mtu ambaye ako pale. Sasa hivi ndivyo tunavyoambiwa, ule upako, moja ya ile upako ni energy, hiyo nguvu ambayo uko nayo. The kind of energy that you have is a make or break. Praise the name of Jesus. Itaweza kusimamisha, kuunda na kupea uhai, ama itaharibu na kuua na kurarua hata kile ambacho kilichokuwa kimejengwa. It depends. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba katika hiyo cohesion, kushikana, kitu ambacho ni muhimu zaidi ni kuangalia ni kipi kinachotiririka kutoka kwa kichwa. Na katika hii kichwa, waliokuwa hapa asubuhi niliwaambia mtu anaweza zaliwa bila mkono, bila mguu, ako na ulemavu wa kila aina, lakini unless niambiwe, sijasikia kwa dunia mzima mmoja aliyezaliwa bila kichwa na akaishi. Wewe unamjua? Unamjua mmoja aliyezaliwa bila kichwa na akaishi? Kumaanisha kwamba Mungu anaposema ya kwamba ni mtiririko kutoka kwa kichwa, kila mmoja, hata yule aliyekutusi shuleni, kama ni mwalimu akakwambia wewe ndũrĩ mũtwe, hajui kile ambacho alikuwa anasema, kwa sababu kitu ambacho hakina kichwa ni ghost. Praise the name of Jesus. Sasa kila mmoja wetu ako na kichwa, na ndani ya hii kichwa kuna kitu cha maana sana ambacho Mungu aliweka, kitu ambacho kinaitwa brain. Brain. Na sisi wote tunakumbuka ya kwamba kilichohuzunisha sana familia ya Boniface Kariuki aliyepigwa risasi akiuza mask. And it was in the public domain. Ni wakati madaktari walisema tunahuzunika kusema ya kwamba brain ya huyu mtoto ishakufa. Na ikawa ya kwamba huzuni imetanda. I remember my son akiniambia wakati huyo kijana alishutiwa, my son akaniambia, woi, naomba tu Mungu amsaidie apone, na akitoka asitoke akiwa brain imekufa in a way, atakuwa zuzu. Aliposikia ya kwamba madaktari wamesema hivyo, he sank in misery. Kwa sababu brain yako ni kitu cha maana sana. Na kwa hivyo kama ni kitu cha maana, elewa ya kwamba your brain is like a kitchen. Mambo yote inapikiwa wapi? Mambo yote inapikiwa wapi? Hapa. Kabla nifikirie kukudharau ama hata kukutusi, nimepikia wapi? Na hata hiyo kitusi nitakayo kuita, nimeipikia wapi? Are we together? Na ndio maana unasikia wasomi wanasema ya kwamba there is nothing like a slip of the tongue. Hakuna kitu kama hiyo. Ati it was a slip of the tongue. Wapi? Ulisikia wapi? Aliiunda hapa, akaitengeneza, akaipika, akaitayarisha, kisha akaitoa. So kile ambacho kinatiririka, kinatiririka aje ndiposa kiweze kufika huku kwa nguo na iflow ifikie watu wengine, kwa sababu kama itakaa kwa nguo za Aroni peke yake na wewe hutavaa nguo ya Aroni, sasa hiyo amani itakufikia aje? Si ni kumaanisha ni lazima imeflow ndio iweze kukufikia. Kile ambacho kinapikwa hapa ndicho huwa kina flow.
Katika wakubwa wetu, wale ambao tumeelect wamekuwa wakubwa wetu, before they tell us ya kwamba nyinyi wazazi funzeni watoto wenu manners, ona vile ambavyo wanafanya, mbona wanaenda kufanya hiki na kile. Wewe fikiria ni mara ngapi umeona kwa bunge, especially ya ma MCA, viti zikifly na hazina mabawa. Ushawahi ona viti zikifly kwa bunge na hazina mabawa? Kwani zinafurahishwa na nani? Wale ambao wanajiita wazazi, si ndio? Sasa before you tell me that, jiulize ni nini imeflow from hapa. Na mtoto, wale ambao ni walimu wanajua ya kwamba mtoto njia moja ya kulearn ni kuona, isn't it? Ana observe vile ambavyo umevaa, vile ambavyo unatembea. Before umwambie wewe nisiwahi kuona umevuta sigara, ana observe, anaona wewe kila wakati ni kama chimney, anashangaa, dadi ananiambia nisivute sigara. Kwani yeye ni nini anavuta? So yeye kesho hatataka sigara because ulimwambia nisikuone na sigara. But na mimi nilipewa ile sauti. Asante sana, iweke tu hapo. Hii ikikwama tunaiweka kando. Anajiambia sitavuta sigara mimi, nitaenda kwa nini? Nitaenda kwa shisha, nitaenda kwa bangi, nitaenda kwa hizo zingine because shida ya dadi ni sigara, si moshi. So before you know it, huyu mtoto ashasonga akisonga, na aliona kwa nani? Alitoa kwako na kwangu. Kwa sababu mzazi sio yule tu ambaye amekuzaa. We are a community in communion. Ambia mwenzako, community in communion. Yes. Na hata kama tutakataa na tuseme si hivyo, ukweli ni kwamba mtoto analelewa na wazazi kama 10 ama 50. Analelewa na mwalimu, analelewa na pasta huku kwa kanisa. Si pasta anasimama hapa akiwaombea na anawapea mawaidha? Si wanaenda wanafuata hiyo mawaidha? Si yeye amewazaa physically. Kwa hivyo mtoto huyo ana grow akijionea. Cohesion itafuatilia kile ambacho kiko hapa. Hii kitchen hii inoma ndohutie yaku hii inaitagwa kogosete wakati mwingine. Hii kile ambacho kinapikiwa hapa, it is a make or break, na ndio itakayosimamisha hii nchi ama imalize hii nchi, kwa sababu after tumepika mdomo inatoa, inasemaje? Hizi kura tutampigia, na hata kama hazitatosha hatufichi, no tukamuyira. Imepika wapi? Hapa. Usifikirie ni slip of the tongue, imepika. Naye mwenzake anakuja anajibu, kwa sababu niliona hata Mudavadi alipinga hiyo sana na aliongea with a lot of emotions, na akasema wewe ni vibaya sana, unaenda kusema mambo kama haya, unataka kuturudisha 2007. Wapi? Ni wapi? Hapa. Hata ukiona vita inapiganwa, hata ukaona watu wanauana, hata ukaona mambo yanatendeka, hata ukaona maendeleo yanasonga, praise the name of Jesus. Hapa, this is very important. It is the engine of life, the engine that drives everything. Sasa kama cohesion inaanza hapa, basi tunastahili kufanya mambo matatu ndiposa tuweze kuembrace kile ambacho tumeambiwa in Colossians. In Colossians, siwezi kuwa na compassion. Tupe Colossians sasa. Siwezi kuwa na compassion, siwezi kuwa na kindness. Tupe hiyo Colossians 3, ilikuwa Colossians 3:12 13 hapo. Siwezi kuwa na hayo mambo yote ambayo tumeambiwa kama hapa si yuko sawa. Ushawaiona mtu ambaye ako mentally disturbed? Mtu ambaye ako mentally disturbed. Tulikuwa my mentor yule ambaye amenilea kiroho, alikuwa na rafiki ambaye alikuwa mentally disturbed, alikuwa schizophrenic, lakini alikuwa rafiki yake sana. Wakati ako sawa, hana shida yoyote, ameenda hospitali, amekunywa madawa, amefanyika mambo yote, ako tu sawa vizuri sana. Angekuja, my mentor alikuwa na hoteli, anakuja kwa hoteli, ananunua, analipa, anaongea tu vizuri, anaenda. Wait until Snap. Akisnap hivi, yule mtu ambaye alikuwa diplomatic, yule mtu ambaye alikuwa anaingia kwa bafu, anaoga, anavaa. Sasa kile ambacho alikuwa amevaa anakitoa, anakaa uchi. Badala ya kujisafi anajichafua, anaoga na matope, anaingia kwa kila kitu ambacho ni kiovu. Kumaanisha ya kwamba haya mambo ambayo tumepewa ni sabuni wa kujiosha. Hatuwezi tukaelewa kuoga ama kunawa ama kushawa, hatuwezi tukaelewa kama hatuko sawa. If we are unstable hapa, hatutaweza kujua. Holy Spirit, I ask you to help us, ndio tuweze kuelewa hii iingie. Otherwise hii vita tutaipigana until we wipe a whole generation if sisi wenyewe we will not take care of this. Sasa inasema nini? Tusome. 1, 2, go. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu. Sasa ninataka hivi, ondoa kusema mmekuwa, address yourself. If really you know that is who you are. Kama wewe si huyo, hata usisome, ukae kwa muda ujiulize, who am I? So kama wewe ni huyo, ondoa uweke kwa kuwa nimekuwa mteule. So 1, 2, go. Basi kwa kuwa nimekuwa mteule wa Mungu, mtakatifu mpendwa, najivika moyoni wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, nikichukuliana na kusameheana. We, hebu rudia hapo. Na kufanya nini? Ui, uko real. Na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kulaumu mwenzake, kama Bwana alivyo wasamehe ninyi, vivyo hivyo na nyinyi. Praise the name of Jesus. Hapo kwa kusamehe. Hapo kwa kusamehe. Unajua haijakwambia ni nani na nani unasamehe. Na katika ombi la Bwana tunaomba na tunasema nini? Utusamehe. Unajua unajifunganga we mwenyewe. Ushawahi ona mtu ameenda kotini na amejifunga? We mwenyewe umejifunga tu. Ati unisamehe makosa yangu jinsi ninavyosamehe, nilivyomsamehe aliyenitenda maovu, nilivyomsamehe yule ambaye alishoot mtoto wangu, nilivyomsamehe yule ambaye alisema shoot to kill, nilivyomsamehe yule ambaye alisema risasi ya mguu, nikamsamehea. Tuko pamoja? That is what your meaning. Si ndivyo tumeambiwa hapa? Kwani tena mmekataa? Na ulikuwa umejisemea ati nikimsamehe mtu yeyote ambaye ako na sababu ya kulaumiwa na mimi, nimsamehe jinsi ambavyo Kristo aliyeninyang'anya shamba, nimsamehe. Aliyemchukua bwanangu nimsamehe. Isn't it? Jinsi ambavyo Kristo alivyosamehe. Yule boss ambaye aliniendea nikafutwa job kwa sababu nilikataa bottom power. Mwenzako imempita. Nimsamehe. Nimsamehe. Ili kuwe na uwiano, cohesion, ile ambayo tumesema kwamba inaitwa mshikamano, ati nimsamehe. Hapa si jokes. Kwa msamaha katika hii nchi ya Kenya, tusameheane dhambi za hata mababu zetu, kwa sababu hizo zimeishi kutukula. Ni kama vile watu wanakimbia kale kambio kanapeanwa buttons, si mnakaonanga? Imagine each generation imekuwa ikipitishia the other generation mambo ambayo ilifanywa miaka iliyopita, hata tukuwa tumezaliwa. Wengi wetu ambao tumeketi hapa hatukuwepo wakifanyana kile ambacho walifanyana, hatukuwepo, lakini tunachukua hiyo baton, ninakimbia nayo kama kitu ingine, na hata sijui waliulizana nini. Hiyo kama Hatutafika mahali ambapo we drop the baton. Tell your neighbor, drop the baton. Kama hatutafika hapo, unajua kuna story nilisoma ambayo ilikuwa ya mtu ambaye alikuwa na hoteli kubwa. Pale kwa hoteli alikuwa ameandika, "Welcome and eat. The bill will be paid by your grandchildren." Umeshika? Welcome and eat. The bill will be paid by your grandchildren. Sasa mwanaume akaingia. Aiaiaiaiai. Gũkũ tũguka tũkarĩha ngũrĩa. Hihie na matũ. Akaingia, akakula, akakula, anaitisha hii, leta hiyo, hiyo ingine. Akamaliza kukula, akasimama kutoka. Akienda kutoka, akaletewa bill. Akamwambia, wewe, use your head. Pale si mumeandika nikikula inalipwa na my grandchildren. Sasa hii bill unaniletea ni ya nini? Akaambiwa, hii bill belongs to your grandfather. You are not paying your bill, you are paying the bill of your grandfather. Sasa yako italipwa na your grand. Imagine we keep on paying the bills of our grandfathers, things that we never ate. Bwana asifiwe. Hatukuwepo wakifanya hizo zote. Tunaulizana nini? Tunapigania. In fact, Wakenya ukiwasimamisha hapa uwaulize mnaulizana nini, I am double sure very few, very few, wachache sana watakwambia ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini machungu tumebebana nayo, hasira tumebebana nayo, madharau, kuchukiana tumebebana nayo. Bill ilikuwa ya kina nani? Mau Mau. Ndio maana unaona Gen Z wanajiita the current Mau. Yes. Wanalipa bill ya mababu zao, na wao wataacha bill itakayolipwa na their grandchildren, generations that will come. Kama hatutaelewa the real battle that we are fighting, tutauana, tutamalizana na bado hatutaelewa. Kwa hii cohesion, mambo matatu. Number one is what we call in counseling inner healing. Inner healing. Kuna huu wimbo wa Kikuyu ambao unaimbwa unasema, mwei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio gĩkĩharũka, o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco twakĩo, ndũkanone kanyita kaũru. For you to get the inner healing, ili upate uponya wa ndani, ni lazima uingie huko ndani. Get to the core, ndani, kule ndani. Kwa sababu huwa tunaambiwa aje na wanasayansi, huwa wanauliza swali ya kwamba why is the interior of the earth still hot even today? Ya kwamba kwa nini huko chini huko ambako hata hatujawahi fika, hata hatujawahi jua kunakaa aje, hata hatujawahi jua watu ambao wanaenda kuexplore huko, hatujui, hata hatujui depth yake. Wanauliza kwa nini bado kuna moto? Kwa nini bado huwa tunaona moto imeerupt, imesubua America, na tunajua America is a superpower, na moto wakati mwingine ina erupt from nowhere, inakuja inachoma, inafanya vituko nini. Kwa nini tunaona Congo wanafukuzwa na hiyo eruption ina flow ikikuja ikiwa moto? Why is the interior of the earth still hot even today? Na jawabu moja ambayo wanatupa ni ya kwamba it is because of the weight of the underlying material, uzito wa chochote kile ambacho kiko huko chini kimesukumana, kuna msukumano na kila weight inataka kutokea ionyeshane ni mimi ambaye ni, kunakuwa na mafriction huko ndani because of the weight of the underlying material. Na katika hali ya friction tunapata ule moto umetupata, umetuhamisha, umeharibu mali yetu, imetoka na huko chini. Hiyo swali ni kwangu na kwako. At the interior of your heart and brain bado moto inachemka, moto, machungu, kilio, Abandonment ambayo ulipatana nayo ukigrow, domestic violence uliyoiona nyumbani, vile ambavyo mlihamishwa sijui kutoka wapi mpaka pelekwa wapi, shamba yenu ikachukuliwa ikaenda wapi, hiyo material inaenda ikijenga ikijenga, hiyo friction ikitokea, even if you are a king, ikichomoka, ina erupt, inaharibu kila kitu chochote ambacho kiko karibu na wewe, yet you are a king. Praise the name of Jesus. Until we get inner healing, getting to the core. And getting to the core is not as simple. So how do we get to the core? We call it katika ushauri nasaha, peeling the onion. Nataka niite Gen Z wawili hapa, tuone vile peeling the onion inakuwa not as simple as we would think. Margaret and Joseph. You can see I have a male and a female. Hii imekwama huku sasa nitaitoa na nini? Who has a biro pen? Niitoe. Oh, thank you, thank you, thank you. God bless you. So I have my two Gen Zs here. I want them to show us how you can get inner healing and the challenges that you go through as you get your inner healing. Suppose hawa ni maGen Z ambao nilisema asubuhi walizaliwa wengi wao 1997, na katika kuzaliwa kwao walizaliwa wakati kulikuwa na vita mingi sana, haswa kule Coast kwa sababu ya multipartyism. Hawa maGen Z wazazi wao wamewabeba wakiwa kwa mimba, anatoroka, anakimbia, amekimbishwa, shamba hana, mmewe ameuawa, amechinjwa akiona, labda amebeba ile mimba, lakini amepatana na watu wamemrape, ako na machungu, na yule mtoto akiwa ndani ya tumbo yake anaona vile ambavyo ni kugumu, kuna uzito mwingi, kuna mambo ambayo yanaendelea. Endelea kuangusha hapo, continue peeling the onion. Continue peeling the onion. Wakakuja hawa Gen Z, wakafika mwaka ambao tunauita 98, ndio hiyo bomb blast. Kuna watu ambao walikuwa na wazazi wao wameajiriwa, wamekufa. Unamuona sasa hapa machungu inaendelea, machungu inaendelea, anaendelea tu akipeel the onion. You can see how serious they are. Wanajiangalilia, haya ni mambo magumu ambayo napata. Pia nawe ukienda nyumbani, peel your onion ili usituletee. Ona sasa wameanza kutuchafulia, kwa sababu wameanza kutoa ule uchafu, wanamwaga katikati yetu. Wengine wameanza kulia, unamuona hata ameshindwa sasa kuendelea na kupeel. Mwingine pale amekuwa mgumu wa roho hadi ana smile akipeel. Na wakati mwingine tunajiambia thank you, kuna mmoja ambaye ameona vile ambavyo wanaendelea, amewaletea mahali ili kusichafuke. Hivi ndivyo tunastahili kuja karibu na the Gen Z, tuwaletee mahali, tusishinde hapo tukipoint fingers. Ona watoto ambao hawafikirii, ona watoto ambao hawajui kile kinaendelea, ona vile ambavyo wametuchomea hapa. Tukipoint fingers na tuwa victimize na tuendelee, nao wanaendelea na ugumu. Wanaambiwa tutawashoot kwa mguu, wanatoa wimbo risasi ya mguu, risasi ya mguu. Yes, kwa sababu sisi wenyewe tumekataa kuja karibu na wao, tuwaambie we know you are messed up. Tunajua mmekuwa na wakati mgumu, endelea kulia, ni sawa tu. Unaona analia akicheka, anashangaa nilie, nicheke, nipanguze machozi ama niendelee. Mwingine pale anaendelea tu kufurahia vile ambavyo pia wao wakitokea kwa mgomo wanatokea na wanaambia Anne Mwangangi, ujue mahali ambapo utakaponiweka, hakikisha ya kwamba ukiniweka hapo hutachukua simu yangu, kwa sababu pia nikienda kule naenda kuambia shetani one time. Unaona huyo mtu na anajibook kwa morgue. Unaona, hao ndio waGen Z. Asante sana, asante sana. Mnaweza enda kumalizia hiyo up to the core, na hapo mbeleni tuwape makofi mema hao maGen Z. Inner healing. Muone daktari mzuri amekuja kutuondolea the mess. Hakuwakejeli, hakuwashautia, hakuwaambia mmefanya vibaya sana, ona venye mmechafua. Amewaondolea ule uchafu. Wameona ya kwamba tunapendwa, tunasikizwa. Kuna mtu ambaye amekuja karibu nasi bila tu kutuambia vile ambavyo hatuwezi, hatujui, hatufanyi, hatu. Hata walimu wanatuambia ukilea mtoto usiwe unamwambia a lot of don't, mwambie do. Hello? Usishinde hapo, don't go, don't sit, don't start. Mwambie do. Mwambie take your seat. Umwambie go and take a bath. Umwambie go to bed and sleep. Not don't every time. Don't, don't, don't. Hata huyo mtoto ashangaa, Kwa hii dunia ni madont pekee. Inner healing. Na unajua kila mmoja wetu ako na kamtoto ndani yake. Hako kamtoto enda ukaponye. Kamejeruhiwa, kamelia, kameona maovu, uzito mwingi kwa moyo, enda uponye huyo mtoto. Analia, ndio maana uko na conflict nyingi hivyo, kwa sababu analia, hajielewi, anahitaji mtu wa kumnyoshea mkono na kumwambia it's okay wa mwene, hako katoto kako ndani, it's okay wa mwene, come. Kuna makosa mingi umefanya wa mwene, ukiendelea kugrow ninakuelewa, ni sawa tu, mambo itakuwa sawa. Reach out to the inner child. Tuko pale. Haya, point number 2. Resilience. Resilience ni ile nguvu ya kuendelea hata kukiwa na magumu na mazito. Ustahimilivu. Resilience. Resilience huwa tunasema ya kwamba nilikuwa nimeanguka na nimefika pale chini, naweza jiinua tena. Daudi anasema wakati mmoja alipokuwa ameenda kwa vita, na ikawa ya kwamba watu waliokuwa wameenda na wao kule vita ambayo ilikuwa Ziklag, wakirudi wakapata ya kwamba kumechomwa, wake wao wamebebwa, all the animals are gone, hakuna chochote. Waliokuwa wameenda na wao, Biblia inasema ya kwamba walilia wakaishiwa na nguvu. Walipoishiwa na nguvu wakageukia Daudi, wakamwambia, wewe ni wewe ulituambia twende kwa vita, tutakumaliza saa hii, elewa hivyo. Naye Daudi akajua ya kwamba sina mwingine ambaye niko naye, ni mimi peke yangu. Bible inatuambia David encouraged himself in the Lord. Praise the name of Jesus. Resilience ni kujiinua wewe mwenyewe hata kama hakuna mtu mwingine yoyote. Wote wamekutoka, wamekuondokea, wameona wewe hujui kuparent, wameona wewe hujui kuwa mke mwema, wameona wewe huwezi ukakuwa deacon mzuri, wameona wewe hata hujui kukua elder, wameona wewe hata hujui kukua evangelist ama mchungaji. Mavidole zote zimepointiwa kwako. You got no one around you. Resilience inamaanisha I still can pick myself up, I dust my clothes and I begin my journey a step at a time. Praise the name of Jesus. Na nitafanya hivyo aje? Read the word of God, pray, fellowship. Read the word of God, pray and read your Bible. Read your Bible. So unasoma Biblia, Biblia inakutia nguvu. Unaona wengine ambao walikuwa wameachwa kama wewe, unaona wengine ambao walikuwa wamechapwa vile ambavyo umechapwa, unaona wengine ambao walipitia adhaa na mambo ambayo waliyapitia, utasa na kukejeliwa na hiyo mambo yote, na bado waliendelea. Kisha unaomba na Mungu anakupa nguvu mpya. Then number 3, upendo, love. Ebu tuangalie the national anthem verse 3, stanza ya 3. Unajua sana sana huwa tunaimba stanza ya kwanza. And I think hapa ndio tulipoteza mwelekeo, because huwa ninakumbuka sana sana kile ambacho ninakumbushwa. Hata ndio maana waliotuletea injili walitupea wimbo uliokuwa unasema njiraga o kaingĩ ma ndeto cia Ngai cia muoyo. Si walisema hivyo? Kumaanisha kwamba ni lazima niambiwe leo, jana, kesho, kutwa, hiyo ingine. Sisi tulikwama na stanza 1 ya our national anthem. Kama tunaweza pata hiyo ya Kiingereza ya 3. Kiingereza, it is the one that I want, so that tuone mambo ambayo hatuyatilii maanani. Stanza ya kwanza haiwezi ika make sense kama hatuna stanza 2 na stanza 3. Stanza 3 ndio ina reinforce stanza 1, lakini sisi tumekwama tu kwa stanza 1. Maandishi ya Kimombo iko na more strength na iko na deeper meaning, ndio maana ninaitaka. Okay, wacha niendelee nayo hapa. Let all with one accord, in common bond united, Build this our nation together and the glory of Kenya, the fruit. Ebu rudia hapo. Whose labor? God's labor or our labor? Kwa hivyo ni mimi nijikaze, eh? Ni mimi. Wacha niingie kidogo katika hali ya uzazi. Wanawake mnajua ya kwamba if mwanamke amefika kujifungua na akose nguvu na imefika wakati panic ambayo inakuanga na madaktari hujaiona. They run all over. Kwa sababu hiyo nguvu ambayo imepotea ni kumaanisha ya kwamba tuko na at risk ya kulose huyu mwanamke na huyo mtoto. Praise the name of Jesus. So the only thing ambayo inatuambia kuna uhai hapa ni wakati huyu mwanamke ako katika hali ya uchungu na tunaona ana react kwa ule uchungu. Hello? Sasa imagine tumefika wakati ambapo our Gen Zs are not reacting to pain. Sijui kama tunashikana. They are not. Umesema unataka tushutiwe miguu. Wanatengeneza hadi wheelchair, wanatengeneza clutches na wanatengeneza AI video wakikuja wapi? Kwa polling station. We aren't giving up. Who? Wamekuja na ma clutches zao because they have become numb to pain. We are at a very dangerous point. Tuko mahali pabaya sana. Kwa ushauri na saha huwa tunasema it is called hopelessness. Huyu mtu amefika mahali ambapo haoni chochote kina maana. So nifanyie kenye unataka kunifanyia. Hata uhai haina maana. Kama unaitaka chukua, peleka kwenye unataka. Na katika hiyo hali ni kumaanisha kwamba this country is sinking. Praise the name of Jesus. Hata wakati Isaiah alilia akasema, Hezekiah alipoenda kwa Isaiah alimwambia kilio tulicho nacho ni ya kwamba wakati wa kuzalisha ama wakati wa kujifungua watoto umefika, lakini nguvu za kuzalisha hatuna. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo tumefika. Hebu tuone, let us sing. One, two, go. In common, bond united, build this our nation together, and the glory of Kenya, the fruit, fill every heart with thanks. Are the Gen Zs the fruit of our labor? Are they the fruit of our labor? So, if we lose them, do we have a thanksgiving heart? They are the fruit of our labor. How? They are those who went to the labor ward. They gave birth. Kuna wale ambao wamekuja wakawasomesha. Kuna wale ambao wamewashikilia wakafika mahali ambapo wamefika. They are the fruit of the labor of this nation. If they perish, the nation perishes. Praise the name of Jesus. Love for one another. And see what the Bible says. Haisamehei. Kama wewe hupendani, na hapo ndipo ninamalizia. You read John chapter 4, First John, that is, chapter 4. Inaongea sana kuhusu upendo. John chapter 4, naanza na verse 10. Naanza na verse 10, na ninasoma na Kimombo kwa sababu sina ya Kiswahili. First John chapter, nimesema chapter 3 verse 10. First John chapter 3 verse 10, then I will read verse 15 and I will read chapter 4 verse 8 and I finish. This is how we know who the children of God are. Si wewe kukuja kusimama hapa na kusema God is good. Mutigocokia. God is good and all the time, and that is his nature.
And so now we think anybody who stands and says God is good, huyo ni mtu ameokoka, ni mtu ambaye anampenda Mungu, ni mtu ambaye anaenda mbinguni by faith, simply because alisema hivyo. That can be a poem, it can be a quote, it can be said by anybody, it can be recited by anyone. Even the devil can recite that, isn't it? By the way, si hata shetani anajua Biblia, na uchunge sana asijue Biblia kukuliko. Alipoenda kuargue na Yesu, hakuna mahali Yesu alimwambia hiyo haijaandikwa, si ni ukweli? Kila wakati alikuwa anamwambia imeandikwa, Yesu hakusema haijaandikwa, yeye naye alikuwa anatoa verse yake kucounter hiyo. Sasa, how do we know them? Si kusema God is good. This is how we can know them. This is how we know, verse 10, who the children of God are and who the children of the devil are. Anyone who does not do what is right is not a child of God, nor is anyone who does not love his brother. Praise the name of Jesus. Imagine it doesn't matter what they did to you. Haijalishi. Hata wale ambao mmezaliwa pamoja, haijalishi. Hata huyo mother-in-law, haijalishi. Hata huyo father-in-law, it doesn't matter what they did to you. Kama huwapendi, wewe ni mtoto wa nani? Ni ndauga ni inyuĩ. Si mimi. Then you go to verse 15. Anyone who hates his brother is a murderer. Are we together? Verse 15 of the same John. Anyone who hates, hata tumepewa by the way kwa lugha ya Kiswahili. Hebu ni tusome we. Hii hata ndio inaingia zaidi. 1 2 go. Chukiae ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukaao ndani yake. Praise the name of Jesus. Yule ambaye anamchukia, hata hii story ambayo unasikia hapa, oh, sijui nyinyi wa Kikuyu, oh, sijui nyinyi wa Kale, oh, sijui nyinyi wa Luhya, oh, sijui nyinyi ya If you hate any of the tribes, you are a child of who? Number one. Number two, you are a who? Murderer. Na hakuna muuaji ako na nafasi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kama tutakuwa na cohesion, ni lazima tukuwe na upendo. And finally, sikia venye ameambiwa, verse 8 of chapter 4, the same John, verse 8. First John chapter 4, verse 8. Whoever does not love does not know God, because God is love. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Na venye uko na ushuhuda mrefu, hutupei nafasi. Hata ukikutana na mtu salamu, badala ya kumuuliza how are you, unamwambiaga Bwana asifiwe, hata labda hajaokoka. Ati kwa sababu wewe ni mwokovu sana. Kama wewe hupendi watu, kama wewe uko na chuki ndani ya moyo wako, kama kunao ule uzito na ugumu kwa niaba ya mmoja au mwingine, hujui Mungu ngo. Praise the name of Jesus. Humjui kwa sababu yeye mwenyewe ni upendo. Kwa hivyo kama tutakuwa na uwiano, kama tutakuwa na ushikamano, kama tutakuwa na jambo lolote la kutuleta pamoja, inabidi tukuwe na hayo mambo matatu. Number one, all of you are absent. Jesu. Number one. Number two. Number three. Hayo mambo matatu lazima tuwe nayo. Tupendane, na katika hali ya kupendana tuombeane, kwa sababu Mungu huwa anaona ndani ya mioyo yetu. Tunapoombea mtu na chuki atajua. Tukimwombea na upendo atafanya nini? Atajua. Bwana u sehemu yangu, rafiki wewe katika safari yangu, tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, Jambo moja ambalo ninalielewa kabisa ni ya kwamba katika hali ya kupenda, katika hali ya kupona ndani ya moyo wako, katika hali ya kusamehe na kuweza kuinuka tena na kuendelea, sio safari ya siku moja, ni ile ambayo tunaita process. Na katika hiki kitabu, mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Damage the Damage Before It Damages You, ambayo nitailaunch hivi karibuni na nitawaitia. Kuna hii msemo ambayo nimeuandika na ningependa uubebe, kwa maana you are work in progress, ili uweze kuelewa ya kwamba hata kama ningependa kumpenda huyu, kuna ule uzito ambao ninauhisi ndani ya moyo wangu na sijui nifanye nini. Usijilaumu, usijisukume sana, usijipige sana, elewa ya kwamba you are still in the process. Na huu usemi ambao nimeuandika unasema hivi: the process is where you learn. The process is where you grow. The process is where you become who you are meant to be. The process is where you learn. The process is where you grow. And the process is where you become who you are meant to be. So, ukiwa katika hali ya kusomeshwa na Roho Mtakatifu, ukiwa katika hali ya kusomeshwa na wale walio karibu nawe, wengine ni wale ambao hungewaona ni wa maana sana. Kulikuwa na huyu msichana mdogo ambaye alikuwa ameajiriwa kwa nyumba ya Naaman, na alikuwa tu a slave girl. Naaman alikuwa ameishi na ugonjwa wa leprosy, ukoma, miaka yake mingi sana, hakujua niende wapi. Lakini yule slave girl alikuja akamwambia, unajua nini, mimi ninajua mtu ambaye anaweza akakupa ule uponya. Kupitia kwa the slave girl, huyu mkuu wa serikali ama mkuu wa soldiers akapata uponya wake. Kwa hivyo hata wewe labda kuna yule atakaye kusomesha in the process, na ni yule ambaye hukuwa unamtarajia. Ningeomba ya kwamba Mungu akakupa sikio na kusikia, kwa sababu hujui freedom yako imeshikwa na nani, hujui freedom yako iko mikononi mwa nani. Labda uponya wako uko na yule mtu ambaye huamini. Inasema ya kwamba process is where you grow. Ninaamini ya kwamba siku ya leo kuna mtu ambaye ako hii level, na wakati nitakapotoka hapa, by the time tunafika December, atakuwa katika hii level, atakuwa amegrow kiroho, kimawazo, psychologically, socially, katika hali ya kuona mambo na kuyaangalia, atakuwa amenenepa na amegrow. Na hapo hapo ndipo Mungu atakufanya kile ambacho ameishi kutamani uwe, kwa maana kila mmoja wetu aliumbwa na mbegu ndani ya kuwa kitu fulani. Mungu atakufanya in the process. So tunaposema Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, na uko katikati yetu na unasema Yesu, mimi ndio huyo, ya kwamba ningependa sana nipende, lakini mambo niliyoyapitia, niliyopitishiwa yamenivunja moyo, yamenikatakata. I am bleeding profusely. I don't know how to love anymore. Daudi alifika hapo, si wewe wa kwanza. Akasema niumbie moyo mpya, maana huu nilio nao umekatakatwa, hauwezi pendwa, hauwezi hold anything. Kama ni wewe mmoja, utainua mkono wako, na wale ambao wanasikia hiki kipasa sauti wakiwa mbali, utainua popote ulipo, na Mungu atashuka na Roho wake Mtakatifu. Sisi wengine wote tuko katika a period where we are seeking the face of God. Mimi ni mmoja wa wale ninainua mkono kumwambia niumbie roho mpya, niumbie roho safi. Kwa maana wakati kama huu mgumu hivi, ningependa niwe yule mtu ambaye atakuwa na cohesion ili kupatanisha wengine. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Inua mkono wako wewe unayesema tuombe nawe, hata usiangalie your neighbor, kwa sababu neighbor yako hajui kile ambacho unapitia, kilio ulicho nacho, majeraha ulio nayo hayajui. Inua mkono wako, ungana nami tuweze kuomba pamoja. Mungu abariki hiyo mikono imeinuliwa. Mungu pamoja na wewe. Tunaposema pamoja nawe, njoo hapa tushikane mkono, njoo hapa tuweze kuomba pamoja. Wewe ambaye umeinua mkono, kimbia hapa, maana wakati wetu unayoyoma. Na kama bado unaendelea ku peel the onion, endelea kulia, peel the onion, peel the onion, lia. Kilio chako sio chao, angalia madhabahu. Kilio chako sio chao, hawajui kile ambacho unapitia. Majenzi waliokuwa hapa, kila mtu alikuwa ana peel onion yake, si ya mwenzake, ni yeye alijua anachokipitia, uchungu alio nao, majeraha alio nayo, ni wewe tu unayejua. Hallelujah, Lord, we give you glory.
Tuendelee, tuendelee milangoni mwa mbinguni niingie nawe. Na kama hujawahi okoka na ungependa kumpa Yesu maisha yako, njoo hapa naanza kuomba nawe. Wewe ambaye hujawahi okoka, God bless you so very much as you take a step of faith and join her. Amekuja kwake Yesu. Wewe ambaye hujawahi okoka, njoo hapa, join her naanza kuomba naye kabla niombe na sisi wengine. Hujawahi okoka, maana kama huna Yesu ndani yako, kama hamjuani naye, hautapata ule usaidizi. Hujaokoka, njoo hapa nilipo, mahali ambapo nimesimama. Huyu dada ambaye amekanyanga hatua amesema enough is enough, namtaka Yesu maishani mwangu. Naomba Reverend wetu aje hapa ili tuweze kuwaombea.
Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Mahali hapa sikutaki,